Nielewa wewe. Afu wewe sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani haya mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezi. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe? Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani what? Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa kike mwenzie babake. Yaani huyo Gigi yule mwenye panic panic nilikuwa nampenda shoga yangu. Sasa hivi sina muda naye huyo. Na nikimtaka wewe mimi naweza kumuita. Unajua kaja mara ngapi hapa? Unajua wewe tulia kwenye ndoa, wenzao hataki kuolewa. Hey, ndoa ndoana shoga yangu. Wewe uliolewa tulia. Sisi ushukuru hata Mungu. Umeolewa na baba mpenzi aliyekuwa wa GIGYMONEY, superstar. Alafu ni baba Myra. Unasema tuachane naye au uachane na sisi? Wewe ndio uachane na sisi. Achane na mume wangu. Mume yupi? Yaani shoga yangu kama ndo hivyo, ukiibiwa mume unaenda kwenye TV safari mtu atafuta BBC na Al Jazeera. Yaani nakuona kabisa utaomba namba za Al Jazeera. Yaani nyinyi mnaoshirikiana nyinyi hivi nyinyi mngebadilisha kitanda mngepata njozi mpya. Tatizo kitanda mnacholalia ni kile nilichotafuta mimi na Bwana, ni kile nilichotoa pesa yangu, ni kile nilichomnunulia Bwana 700,000 enzi hizo. Ndio hicho mnacholalia. Kwa hiyo mnapata ndoto kuhusu mimi tu, mnaninjozi, mnaninjozi, mnaniota. Nyinyi mnaota. Mimi yani nyinyi mnaota nawafuatilia tu. Kwenye ndoto zenu kila saa mnakimbia. Mkiamka miguu haijainuka, mnajua nawakimbiza. Nyinyi tafuteni nyinyi maombi. Waganga wanawadanganya. Haki ya Mungu. Kwa waganga wanawaambiaga huko, unafuatiliwa na mama mtoto wako. Ah, wanakula hela yako baby. Tafuta shehe sasa hivi. Au tafuta pasta. Maana sisi unasemaga una dini mbili. Tafuta pasta. Anakuibia. Tunakufuatilia ni mimi, wewe mwanangu anaongea Kiingereza. Kiingereza chake tu wewe huna, huwezi kuongea Kiingereza anachongea mwanao. Ulomtoa mwenyewe. Mwenyewe. Niache hiyo familia yake. Hiyo. Yaani nataka niwanange. Yaani mimi naweza kuinanga afu siogopi baby. Alafu nikwambie familia yenyewe sasa. Jamani wewe. Mmoka jenge nyumba pale kwenu hata uongeze chumba cha pili. Sawa, afu ndio uje kuongea na mimi ambaye kwetu kila mtoto analala chumba chake, sawa? Yaani wewe kwetu nimeimprove maelezo. Naweza kumpeleka mtu yoyote. Umenielewa? Sio nyumba ya kisasa ila nyumba mpya. Sasa sijui wewe unataka ndevu au mic ile ya Klaus pale. Kwa hiyo ushafukuzwa hadi kazi, huna maisha. Nikamfuatilia hivi kweli wewe dada? Shoga yangu njoo taratibu mjini zote tumevalia dela, tumevua vijora eh. Tumevivua 6,000, tumevaa 10,000. Mtoto ni naye? Haachi kufuatiliwa, ni mshenzi. Na nitampatia ndio nanituma sasa, ndio naanza. Anampigia sasa hivi. Nikikata tu live nampigia. Na najua litapokea yenyewe lilivyo linanipenda. Baba Myra pote ulipo bwana wetu wekumisi Myra anataka kukuona. Unataka kumuona baba? Yeah. Chiki mtoto kufana babake. Nyinyi nyinyi. Nyinyi dunia watu tuna fotokopi zetu. Watu tuna fotokopi zetu. Ah, Mungu nilindie ukiumbe. Yaani tuna fotokopi zetu. Wewe njoo taratibu, njoo taratibu, taratibu. Take it easy, take it easy, madam, madam, you go die, madam. Madam, you want to die now. Ah ah. Madam. How far? How far? Ah ah. Madam, you the craze. Madam, na Ramadan you need to fast.
Funga madam. Clean your heart, madam. Clean your heart. Usishinde njaa, clean your heart. Don't be so jealous. I don't even meet the nigga. Maybe you think I meet him. Siona ni naye mpenzi wako. Siona ni naye. Let me toa wasiwasi. You siona ni naye. Au mvua inanyesha. Siona ni naye. Sina time naye. Ila ukitaka niwe na time naye can, because I have money and I'm pretty. Afu bala langu analijua miuno feni shanga mkononi, nakwambia bendera ya Tanzania nimeweka hapo kwenye kiuno, nimeutunga utungo kwenye shanga. Hao nimpigie live phone sauti yake anapopiga hello. Yaani wewe. Hey, naiona kabisa vita ya pili ya yani vita ya pili ya wazazi kutoka Sugu na Faizali inakuja. Yaani wewe unataka kuniingilia shogangu. Wewe. Au utatesa mayai yako, utazaa dabo dabo bure, maana mi wangu mmoja ananitosha huyu. Tutapambana. Vita ya pili ya dunia inakuja. Tena don't, yani usijaribu tena kunionya. Wewe bwanako ana namba yangu, wewe ukitaka kunionya kweli wewe mwanamke umeshiba umekamilika. Piga simu. Mnapenda kiki, Mungu kawalani mijuba. Unamiliki hijabu tu maskini, baada ufunge upate hata mtu akukununulia abaya, unajua? Si unajua? Au unajua hatujui? Tunajua dingo ya harusi uliazima shoga yangu, tunajua ulikodisha, huwezi kununua shila lako. Ui, tunajua sasa nikuonyeshe kana kufuatilia. Nikupige madongo. Ha? Kufuatilia, unafuatiliwa unaonewa huruma. Mpumbavu ni wewe tena wewe. Wewe. Uzae haraka kabla mayai kwa baba hajaisha. Maana nina mpango wa mtoto wa pili, afu sitaki kubadilisha baba. Umenielewa? Tena nyinyi familia nyinyi mloana, kaeni chini mni discuss. I need second baby, mdogo wake Maila, sitaki kubadilisha baba. Mwanangu abidi watoto wote baba mmoja. Kwa hiyo nyinyi mni discuss. Nakuja kuchukua mayai yangu, hizi lips za pinki na haya macho ya sungura na smile, pua langu analo lile. Pengine mtaniachia mwenyewe makalio nini nitampa. Kwa hiyo nyinyi mjipange hapo. Sasa mnafuatiliwa? Sasa nawafuatilia sasa, mnataka mtu wa pili yani. Kama vipi sasa? Fanya hivi mwanangu. Wewe mwache siku moja alale huku, aache mayai, afu arudi umpikie mikate, chapati. Mtakuja kuniua jiji. Mnadili na mtu ambaye ni bipolar and it's loading every time. Bro, I don't give a fuck what you think. I don't care. You can talk shit and nikakuacha. Hasa ungekuwa wewe ni Bill Gates. As long as you talk shit and even my yani katika vitu siviwazi ni yule dada kama ana exist. Kuna siku tu niliona amemwedit lakini bado vichunusi vidogo vidogo vipo. So let me help you with this soap. Kuna sabuni inaitwa Mena, you need to buy it. Kama jina lake sijui, ina papaya, inatoa sana harara. Then when you are clean by face, talk about me, babe. Okay? Ili tupunguze panicking. Someone is here to hold me, to keep me calm. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu tuongee na waja. Waja wameniamsha mimi kutoka usingizini. Nielewa wewe. Afu wewe sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani haya mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force. Unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo unafikiri? Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe. Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afu sasa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani what? Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe. Mtoto wa